Surrender your life to God, because when you surrender your life to Him, you shall be set free. Praise be to God. And the Bible says in the book of John 8:36, if the Son sets you free, you shall be free indeed. When the Lord Jesus sets you free, you shall be free indeed. So as you celebrate this Madaraka Day, out the word, I want to encourage you, my brother, my sister, the way to be free, you need to meditate on God's word. Let the word of God richly dwell in you, and you shall know.
Hata kukuongelesha fanye nini? Hata kuongeleshi. Huh? Wengine hata wanachapwa. Unajua hatuwezi sema hapa, si ndio? Huh? Wengine wanachapwa. Hmm? Na kama wachapi wananyimwa nini? Wananyimwa chakula. Na hatuwezi sema. Na hata hakuna mwenye atasema hapa. Unajua mhubiri wa Jumapili alisema ya kwamba kuna nini? Kuna kitu inaitwa depression. Na hiyo ndio inaleta nini? Eh? Imagine umenyimwa chakula. Mwingine ataleta fujo hapa, hapana, siwezi nyimwa chakula, si nitaenda kule. Lakini kuna mimi nikifanya harusi niliambiwa kuna chakula mara mwanaume ana chakula mara ngapi? Kuna ile ya mdomo na kuna
Then there is a lady somewhere who's in the whole of her life, she has been just depending on her nanny. Maybe her work is to study and be in a business environment. So when you marry such kind of a woman, she has her own strength and she also has her own weaknesses.
Ili uweze kuwa wa manufaa, uweze kuzaa matunda, ili Baba akaweze kukunawirisha zaidi. Unapotenda wema, unapomtendea mpita njia wema, unapotendea mtoto wema, unapotendea mzee wema, unapotendea kijana wema, unapotenda jambo lolote ambalo linanawirisha mtu mwingine, basi hayo ndiyo matunda.
Ya nini? Ghadhabu ya Mungu. Lakini malaika mwingine akakuja kwa haraka sana akawaambia, tafadhali simameni kwanza, msifanye nini? Msimalize dunia, msiangamize dunia mpaka tutakapotia nini? Watu wangu, watu wa Mungu nini? Alama.
Someone's calling, Lord, have your way. Someone's calling, Lord, have your way. Someone's calling, Lord,